Naam, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshajionea mchoro wa barabara za juu zinazokatiza ama zinazopishana katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara ya Morogoro, Sam Nujoma na Mandela, ambapo ameeleza kazi ya ujenzi mpaka sasa imefikia 70% na mradi huu mkubwa kupata kutokea katika nchi yetu hii ya Tanzania utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 209, shilingi bilioni 209. Litakuwa ni moja ya mradi mikubwa ambayo imetekelezwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na ukiwa ni moja ya mikakati ya kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ambao unatajwa kusababisha hasara ya mabilioni ya fedha kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Lakini pamoja na hayo yote, kuzorota kwa huduma za kijamii, kwa sababu mtu unayekwenda hospitali unatokea Kimara unakwenda hospitali ya Muhimbili, inakulazimu kutumia muda mwingi, wakati kumbe likishajengwa hili daraja huwezi kupoteza muda mwingi kwenye foleni. Hesabu za wataalamu, jiji hili la Dar es Salaam linapata msongamano mkubwa wa magari ambao unasababisha hasara ya takriban dola milioni 4 kwa siku kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Sasa dola milioni 4 kwa siku ni takriban bilioni 9 mpaka 10 hivi ambazo zinapotea kila siku kutokana na watu kupoteza muda mwingi. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 5 ikaona ni lazima fedha hizi nyingi ziokolewe, ziingie kwenye uchumi wa Tanzania, zifanye shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hivyo wakaamua kuondokana sasa na tatizo hili kwa kuanza kutekeleza miradi kadha wa kadha ya kupunguza msongamano wa magari barabarani. Mojawapo ni kujenga barabara hizi za juu katika eneo hili la Ubungo. Sote tunafahamu barabara ya juu imejengwa katika eneo la Tazara pale ambapo flyover ile inaitwa Mfugale. Halikadhalika kuna miradi iliyogharimu takriban shilingi bilioni 660 hivi ya uendelezaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, ambayo kwa wakazi wa Dar es Salaam na wote ambao wanatembelea jiji hili watakuwa mashahidi kwamba imepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa magari na kuleta hali nzuri ya usafiri kwa jiji la Dar es Salaam. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais Magufuli sasa anapita katika moja ya maeneo hapa kwa ajili ya kujionea, kwa ajili ya kuzungumza na wananchi.
Jamani, hamjambo? Habari za asubuhi.
Hebu tusikilize sasa anawasalimu wananchi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daraja oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu wananchi, samahani nimewachelewesha, lakini niliona nivamie kidogo hapa nione maendeleo ya kazi inayofanyika. Nimefurahi, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Tulikuwa tunapita pale tunaangalia daraja la Mfugale ni cha mtoto, hapa ndio penyewe. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo watani zangu Wazalamu, sasa mtakuwa mnakuja kufungia ndoa hapa. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati, nawapongeza contractor, nawapongeza TANROADS, napongeza pia wizara na wananchi wote wanaoshiriki katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili thamani yake ni zaidi ya bilioni 226 au bilioni 230. Bilioni ngapi? Mfugale yuko wapi? Ameshaondoka. The contract is how much? Contract sum. Contract value. Haya, wanasema bilioni 230 na kausheushe hivi kidogo. Zimetolewa na ninyi wa Tanzania. Hongereni sana wa Tanzania. Katika mipango hii tunayoifanya siku zinazokuja za usoni, hapatakuwa tena na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana nimepita pale barabara ya Mwenge Moroko, nayo inapanuliwa. Tunatengeneza njia nyingi tu. Hapa napo panatengenezwa. Nilipokuwa siku za nyuma nikiwaambia jengo la TANESCO liko ndani ya road reserve, watu waliniona kichaa. Lakini tulilikata ili kusudi barabara hii ipite vizuri. Lakini pia mbele kule tunapanua njia 8. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ya kileo. Tunataka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania iwe kama Ulaya. Tanzania oye! Kwa hiyo nimewapongeza contractor, nimewapongeza TANROADS, nimewapongeza wizara. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii wataimaliza mapema. Wameniambia wako 75%. Wanaunganisha pale, alafu wataendelea kuunganisha kule, baadaye wanamaliza. Nataka wakazane wafanye kazi usiku na mchana. Sisi tunataka barabara. Maneno maneno hapana. Ndio maana leo nimewavamia, wanisamehe tu, lakini ilibidi nivamie nijue maendeleo ya kazi. Basi ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa corona. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumeambiwa ugonjwa huu umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu unaua, ndugu zangu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo tuchukue tahadhari ya ugonjwa huu, utatumaliza. Huo ndio wito wangu. Na kwa sababu tumezungumza mara nyingi kuhusu swala la mikusanyiko, na ndiyo maana waziri wa TAMISEMI jana amesema mashindano ya vijana wetu yaliyokuwa yamefanyika yote yamefungwa. Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni Mwenge. Na Mwenge ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, Mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza Mwenge, na Mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na corona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la corona limeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza mwenge zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na corona, zikasaidie kuokoa mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo mwenge utakaa hivyo hivyo, sisi tunataka maisha ya Watanzania. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kulia kwenye mwenge walie tu. Mwenge oye! Lakini kama hatua hizi za corona zikaisha kabisa, tunaweza tukaamua tukakimbiza hata kwa siku 3 au kwa siku ngapi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukimbiza mwenge, hakuna kuwasha mwenge. Ulikuwa uwashe Zanzibar. Pesa zilizopangwa zote nimeshamwagiza waziri mkuu, fedha zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge zikatumike kuboresha na kupambana na Ebola, kupambana na corona katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi hapajapatikana corona au mgonjwa yoyote wa corona katika nchi yetu. Lakini tahadhari ni nzuri zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Ubungo, ninawashukuru, ninawatakia kazi njema. Contractor, thank you very much. Shishen, the work is very good. Make sure that you finish on time.
If possible before time. Maweja.
Kaidi ziko mbali, nitakupa.